Na pia kwenye Jasiri naona sijamuona mwongozaji leo, lakini ni mwanamke ambaye ana kipaji mno. Anaitwa Sarah Kimario. So again, kuwapa nafasi waongozaji wanawake wenzangu pia kufanya kazi. Na kwenye Nia tuna mwongozaji ambaye ni chipukizi kabisa, hii ni filamu yake ya kwanza, anaitwa Azad, na yeye pia akapata nafasi ya kuongoza filamu yake ya kwanza kupitia hii shughuli ambayo tumeifanya. Na kuna animation pia ambayo iko pale ya Kikopa, ingawa hiyo mimi niliongoza mwenyewe, nilidirect mwenyewe, ingawa kwa mara yangu ya kwanza kufanya animation, nilikuwa sijawahi kufanya animation.
Kitanzania. Hivi ni Mtanzania?
Ndio.
Ni binti wa Kitanzania ambaye katika sekta ya filamu ameleta mapinduzi makubwa sana. Kazi zake tunazifahamu. Ni mwandishi, ni mwongozaji, lakini sasa amekuwa ni mzalishaji, ameingia sasa kwenye production. Na ndio tukio ambalo tuko nalo hapa leo hii. Tunafahamu filamu ya Homecoming kwa jinsi ambavyo ili trend ni filamu yake. Lakini pia tunafahamu makala ya Mkwawa ni filamu yake. Zote hizo zilitrend kimataifa. Lakini kubwa zaidi ni filamu ya Binti ambayo ni ya hivi karibuni. Kabla ya filamu hizi za leo, ana filamu ya Binti ambayo alishiriki kama director. Tunafahamu kwamba filamu hii ni kwa jinsi gani ilikwenda kimataifa. Tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka juzi, filamu hii ilianza kuonyeshwa YouTube. Samahani, ilianza kuonyeshwa Netflix globally, ile platform ambayo ni kubwa zaidi. Filamu hii imewahi kushinda tuzo za Zanzibar International Film Festival ZIFF kama the best feature film. Na filamu hii tangia kipindi hicho imekuwa ina trend sana katika anga za kimataifa.
Salimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari za asubuhi. Jamani, mimi nimefurahi kujumuika na nyinyi. Natoka jana tulikuwa tunaambiana na msaidizi wangu kuhusiana na kuandika kitu cha kuja kusema hapa, lakini nikawa nakikataa, nafanya shughuli nyingine, kwa sababu nilikuwa nakuja kudili na rafiki zangu, nilikuwa nakuja kudili na watu najua kitu wanachokifanya, na sikuwa nategemea kwamba nina vitu vingi vipya vya kuingiza kwa ajili tu ya tukio hili. Na ni watu ambao nimekuwa nawafurahia muda wote, wanafanya shughuli zao, wananishangaza mara zote, akina Seko, na kusema kweli kuna mahali wanafika wala sikuwa nategemea kama sanaa ya nchi hii inaweza kufika haraka hivyo. Kwa hivyo niwapongeze sana. Lakini kubwa ni jinsi kama daktari hapa alivyoiweka mwanzoni kuhusiana na mradi huu wa PEPFAR ambao nchini uliingia mwaka 2004, ndio kliniki zilifunguliwa kama nilipata sawa sawa. Mradi umekuwa unahusisha wizara nyingine, Wizara ya Afya, TAMISEMI, ulikuwa unadili na TACAIDS na kadhalika kwa miaka yote hiyo katika kuhakikisha yale malengo ambayo walikuwa hasa wanayakusudia, kwa mfano kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuhakikisha watu ambao tayari wameathirika vidudu vinafubana wanaendelea kuishi maisha kama ya watu wengine wote ambao hawajaathirika, yalikuwa yanafikiwa. Lakini mimi mahali ambapo naingia hasa ni kwenye engagement ya sanaa kwenye jambo hili. Mimi kama ambazo PEPFAR Tanzania imekuwa ikizipokea kwa miaka yote hii, $6.6 billion sio hela ndogo. Kwa hivyo kama $6.6 billion alafu hazijawahusisha hasa wasanii wa Tanzania, kuna sehemu naona inakosekana. Kwa hivyo niwashukuru kwanza kwa kuona haja ya kuwahusisha wasanii wa Kitanzania, directors wa Kitanzania na watu wengi ambao wako kwenye sanaa ili kuhakikisha mradi huu unasogea mbele zaidi. Namna rahisi ya ujumbe kufika ni kwa kufanya edutainment.
Ile una educate lakini huku una entertain watu. Na wote tulikuwa tunaangalia Sweta hiyo mwanzoni kabisa, trailer yake mwanzoni, na mimi nimeiona mara ya kwanza leo, lakini hata hawa ambao wameiona mara nyingi kuliko mimi walikuwa wanacheka bado, yani wanaelimika huku wanafurahia. Hongera sana ndugu yangu Mpoki na wote mlioshiriki kwenye filamu hii. Kwa hivyo nafahamu kwamba mradi umefanikiwa, vifo vimepungua kwa 76%, kwamba katika vifo 100 vilivyokuwa vinasababishwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi mwaka 2004 sasa hivi ni vifo 24, na mnaendelea kufanya vizuri, vitapungua zaidi naamini. Maambukizi mapya yamepungua kwa 60%. Naamini tutafikia lengo ile ikifika 2030 kama lengo la dunia ambayo Tanzania imeiadapt, tuwe hatuna maambukizi mapya tena, na 95% ya watu wamejua hali zao na 95% kati ya hao wamefubaza virusi tayari. Kwa hivyo naona kwa jinsi tulivyoenda kutoka watu 1000 ambao walikuwa wanatumia ARVs mwaka 2004 mpaka watu 1,600,000, unaona kabisa kuna mahali tunaelekea, na ikifika 2030 na imani kabisa lengo ambalo dunia imejiwekea na Tanzania ikaliadapt litakuwa linafikiwa vile.